Na tunaendelea kunena ni kama kawa. Hii ni Dunia Ina Mambo TV, the world has issue. Na kweli issue tuko nazo ni nyingi sana, na tuwezi sema tumalize, wala tuwezi andika chini mpaka tuishi. Issue iko nyingi duniani. Kuna mabaya yanatokea duniani, kuna mazuri zinatokea duniani, kuna ya kuchukiza, kuna ya kupendeza, lakini haya zote tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Kitu iko hapa, tuko na mwanamume mmoja anajiita Eric, na tuko na dada, au ni mama, si dada, ni mama au ni shosho. According to me ni shosho huyu, au according to me ni mama, anaita Mama Rian. Hawa ni watu wamedate, ni kama mama na mtoto wake wanadate, kwa sababu mama ako na 45 years, kijana ako na 25 years. Hiyo ni mama na baba, lakini hakuna shida, age is not matter. Kama kijana ana perform vizuri na mama pia ana perform vizuri, si maisha yanaendelea. Kama mama ako na pesa na kijana ako perform vizuri, server anafungua mzuri, buta anafungua mzuri, kwani shida iko wapi? Kama mama amekaa na mtoto wake, kama performing iko sawa, unashukuru Mwenyezi Mungu. Kitu iko, huyu kijana anasema anapenda huyu mama, lakini mimi sioni mapenzi hapa. Anapenda pesa yake, hiyo ndio kitu anapenda hapa. Kwa sababu mama aliuliza swali mzuri, kama sahii bwana yangu ameniwacha, wewe uta take care of me na with my two children, na huyu pia iko kwa tumbo itakuwa third. Akasema yeah, ata take care aje? Na ukiangalia huyu mwanaume, huyu kijana hana kazi huyu. Huyu hana kazi, huyu anadepend kwa huyu shosho. Ni kama sasa ni sugar mama yake huyu. Huyu ndo analeta kila kitu. Huyu ndo anamlipia nyumba, huyu ndo anamlilea mpaka bike amevaa, huyu ndo anamlipia kila kitu. Huyu kijana hana kazi yote, anasema anaweza lisha huyu mama. Hana kazi yote, anasema anaweza lisha watoto wa huyu mama. Hana kazi yote, anaweza sema anasimamisha huyu mama. Hapana. Huyu mama ni kama ako na hela yake, ako na pesa yake, ako na chapa zake. Ndio maana kijana anasema mimi nakupenda. Na hakuna mapenzi hapa, kitu iko hapo, anapenda pesa huyu mama. Kwa sababu umri yake hawezi muoa, umri yake hawezi mpeleka kwa familia yake aseme huyu ndio bibi yangu mbele ya baba yake na mama yake. Itakuwa ni mpango wake wa kando hapa tu. Atakuwa tu ni mtu wa kubadilisha oil. Kama diesel imejaa anabadilisha. Hiyo ndio itakuwa ni kazi yake hapa, kwa sababu hawezi oa huyu mama, anadanganya huyu mama anampenda. Hakuna. Na huyu mama pia anamuuliza kama mpenda, huwa anasema yeye hampendi. Yes, yeye alienda huko kwa sababu ya feelings zake. Yeye alienda huko kwa sababu ya manyege zake. Yeye alienda huko kwa sababu ya uchafu yake. Yeye alienda huko kwa sababu ni mchita. Kwa sababu bila hata mama anavaa, inaonekana kuna kitu ana miss kwa bwana yake. Bila mama anakaa, iko kitu ana miss, kwa sababu anasema bwana yake ni mtu wa kufanya anafanya kazi nje. Anaweza enda mwezi 3, mwezi 5, mwaka moja, mwaka 2 bila kuona au bila kufunguliwa safa ambao Raila anasema tufungue. So amepata Eric anafanya hiyo kazi. So ako pale kwa sababu walikusalam, kwa sababu Eric anamalizia mahitaji yake. Si ako pale kwa sababu anapenda hiyo kitendo. Na hapa hakuna ndoa. Hapa ni uchafu tu anafanya. Au mama ni mchafu sana. Ule jamaa wake nafaa muache bwana yake, kwa sababu huyo atamletea ugonjwa. Huyo mama hata anaonekana anapenda mchezo ya huyu kijana. Anapenda game ya huyu kijana. Hata bila anaongea mbele yake. Anaongea kama jipendependeza, anasunguza sunguza makichwa, shingo, mwili, kama anawashwa, hawashwi. Anapenda huyu kijana game yake, ndio maana anafanya hizi vituko anafanya. Na haifai kabisa, haifai kabisa, haifai kabisa. Haifai kabisa. Hawezi tekeleza hoja zake. Hawezi tekeleza mahitaji yake. Huyu kijana hana kazi. Huyu kijana anapenda kwa huyu mama kwa sababu mama ana produce everything. Analipa hiyo rent, analipa nini, kila kitu. Hapa ni kama kumtumia huyu dada hapa. So hizi ndio chafu watu napenda, hizi ndio chafu natendeka, na wache kama haya.